Wafanyabiashara wa Kariakoo jijini Dar es Salaam wameiomba serikali kutatua mapema changamoto ya uhaba wa umeme, kwani wamekuwa wakitumia gharama kubwa kwenye majenereta ili waweze kupata umeme na kuendeleza shughuli zao. Wakizungumza na EATV, wafanyabiashara hao wameeleza kuwa kutokana na msongamano mkubwa wa watu Kariakoo, imekuwa ngumu kwao kufanya biashara bila umeme, hali inayowapelekea baadhi yao kufunga maduka yao.
Kiasi kikubwa sana umeme unakatika muda wowote bila taarifa. Alafu unaweza kukatika asubuhi hadi jioni, unakuta majenereta tu yanaunguruma kelele, mtindo, yani hapa ni kelele, mtaa mzima unakuwa na kelele, biashara inasimama.
Sisi watu wa Kariakoo tunaathirika sana, kwa sababu mengine kama maduka naona kama tuko ndani humu, mteja akiingia haoni. Sisi wenyewe shughuli zetu haziwezi kufanyika bila umeme. Umeona? Kwa hiyo tunaathirika sana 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 sana.
Mwananchi kama mimi inanikwaza sana. Pesa zikipatikana ziende tu kwenye sehemu iliyopangiwa, kama ni madarasa yajengwe madarasa, kama ni madawa hospitali basi zikanunuliwe dawa, kama ni umeme basi umeme uwepo.